Ukiangalia hata masuala ya uongozi katika BAKWATA, ukishaitwa ni shekhe wa mkoa, ujue wewe ni kiongozi wa mkoa na unamwakilisha mufti wa Tanzania. Ukishaitwa imamu wa msikiti, ujue wewe ndio kiongozi ndani ya msikiti na waumini wote wako katika uongozi wako. Ndio ile tuliyosema kiongozi, yani unakuwa ni mahusiano kati ya wewe ambaye ni kiongozi na wale unaowaongoza. Sio kama tumeelewana? Kwa hiyo hiyo namba 9 katika sifa za uongozi, unakuwa ni mtu unayejiamini. Lakini tuna namba 10. Namba 10, huyu kiongozi lazima awe na uwezo wa kuainisha matatizo, changamoto na kutafuta ufumbuzi. Huyu tunamuita kiongozi. Katika uongozi, katika hii dunia hakuna kilichokamilika. Mtakamilika huko peponi, akhera huko wapi, lakini duniani hakuna kilichokamilika so far. Kila kitu kina mapungufu duniani, kuanzia wewe maumbile yako mpaka hivyo viumbe vingine vya Mungu, mpaka hizo taratibu zetu, mpaka process za kazi zetu. Kwa hiyo kiongozi tunayemtaka kwa sifa anayotakiwa kuwa nayo ni kujua kwamba kuna matatizo gani, kuna changamoto gani. Haishii hapo, lazima ajue yanatatuliwaje, hizo changamoto zinatatuliwaje. Huyu ndio kiongozi tunayemtaka. Ndio maana ya kuwa kiongozi. Lakini kiongozi anajua matatizo. Ukimuuliza, matatizo bwana yapo, huu mkoa wetu na matatizo, huu msikiti una matatizo, hii wilaya yetu, hapo ni mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Yaani anakaa anasema, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki. Lakini mwisho wa hotuba yake, mwisho wa maelekezo yake, hatoi ufumbuzi. Kuyajua matatizo it's the one thing, na kuyatafutia ufumbuzi hicho ni kitu kingine pia. Sio kama tumeelewana? Unaweza ukawa unajua wewe unapata tabu ya kusoma. Mwalimu akitoa maswali unashindwa kuyajibu. Umeshajua ni tatizo lako, mimi sina uwezo wa kujibu. Lakini unalitatuaje hilo tatizo? Huenda muda unaosoma wewe sio muda sahihi kwako. Huu muda wewe udaki chochote, unakuwa set tupu. Huenda wewe unaosoma nao wanakuzingua tu, ni watu wanakupigia makelele, wanafanya nini, kumbe wewe hutaki makelele. Kuna mwingine ili asome vizuri anatakiwa awe katikati ya kelele. Mwingine anataka awe anasoma huku anasikiliza kaswida. Mwingine anatakiwa hivi. Yaani wewe tafuta ufumbuzi. Kuna watu wengine wanasoma wana earphone, mimi nawaona. Ukitoka na zero ujue hii iliyoniumiza ni hiyo. Tafuta ufumbuzi. Unaongoza watu hawaendi, hawasogei. Wamekaa tu yani, anasema bana. Acha bwana, sisi tuna matatizo sana bwana. Alafu kama una matatizo alafu tufanyeje sasa? You are a leader. Tunahitaji uje na ufumbuzi. Kwa kiongozi tunayemtaka aainishe matatizo, lakini awe anatafuta na namna ya kuwafumbua. Jambo jingine ambalo la 11, kiongozi anatakiwa awe anajali muda. Muda. Usijiendee tu bila kujali muda. Lazima uwe unajua huu mradi umeanza leo, unaisha baada ya miaka mingapi? Ili jambo limeanza leo linaisha baada ya muda gani? Hivi mimi ninapoanza kusoma natakiwa mpaka kila siku, kuna watu humu wanajua kwamba kila baada ya siku 3 na hifadhi hadithi moja kutoka kwenye Bukhari au kwenye Muslim. Siku 3.
Kila kunapo siku tatu zimepita niwe na hadithi ambayo ninajua maana yake na mafuhumu yake na ilipatikanaje na ilikuwa sababu yake nini, aidha kutoka kwenye kitabu cha Sahih Bukhari au kutoka kwenye Sahih Muslim. Ni muda. Sio najiendea jambo linaanza hata alifiki muda. Nasoma madrasa zetu si mnazijua? Au mmesahau? Si mmetoka huko? Madrasa unasoma unakuta mwanafunzi aliyekaa mwaka mmoja analingana na aliyekaa miaka 7. Mwingine 10. Mwingine anasoma pale mpaka anaolewa hapo hapo. Mwingine anasoma mpaka anaoa. Mwingine anasoma mpaka anakuja kufundisha hapo hapo. Sasa huyu anasoma muda gani? Lazima tuwe na kipindi cha uongozi, ujue kwamba mimi hili jambo nimelipanga, ninalimaliza lini, linaanza lini na linamalizika. Huko ndo kupanga malengo. Lazima mtu afanye nini? Awe ni mtu anayejali muda, sio najiendea tu. Kwa sababu unapokwenda tu hivi hivi bila kujali muda, maana yake jambo la mwaka mmoja unaweza kukuta umetumia miaka 3. Muda. Unaona? Kwa hiyo tunakuja ya 12. Huo unalenga matokeo. Hii wanasema kulenga matokeo maana yake hili jambo unalolifanya matokeo yake ni nini? Yatafaidisha watu au yatavuruga watu au yatasaidia watu? Lazima huo unalenga matokeo. Huyo ndo kiongozi unayemtaka awe analenga nini? Matokeo. Yaani sio ufanye vitu yani hata hujui kitatokea nini. Leo Mufti anaanzisha BAKWATA Online Academy, msije mkafikiri hajui matokeo yake. Anajua kwamba viongozi wote wa BAKWATA na wajumbe wote wa BAKWATA na wanafunzi wote walioko kwenye vyuo vya Daarul Maarif na vyuo vyote vilivyoko chini ya BAKWATA watakuwa wanajua masuala ya uongozi, utawala bora na tehama. Kwa kesho anapotaka kuteua shekhe wa wilaya, anajua huyu nitampata mwenye sampuli hii. Kesho anataka shekhe wa mkoa, anajua mimi nataka wa sampuli hii. Kesho nataka mudiri wa chuo fulani kule Mbeya, anajua nani nitampata. Nani atakwenda kufundisha kule Katavi? Nani ataenda kufundisha kule Kagera? Nani ataenda kufundisha kule Buganguzi kijijini? Nataka mtu wa sampuli hii. Na mwingine kwenda huko Bolisa. Unaona? Si kwa Delo. Nani anakwenda? Sio unapeleka mtu unamuona tu hata hajui kuongoza, akifika kule la nyuma nalipeleka mbele, la mbele nalipeleka. Hilo ndio lengo la mufti. Amelenga nini? Matokeo, results. Nini kitatokea baada ya watu wote kusoma BAKWATA Online Academy? Sasa hivi kuna BAKWATA Online University. Masomo yanaanza wiki ijayo. Anayemaliza hii kozi ndio atakayeingia kwenye hiyo university na atapata diploma ya masomo, na inaweza ikamvusha kampeleka vyuo vingine ndani na nje ya Tanzania. Tayari wakufunzi wapo. Kwa lazima ulenge matokeo. Lakini kila kiongozi ana udhaifu wake. Lazima ajue udhaifu na mapungufu. Lazima ajue udhaifu na mapungufu yake. Kiongozi yoyote ukiona yeye kila kitu anapatia, ukimwambia hiki mimi nakijua, ukimwambia hiki huu mimi ili nishaliona, huyo sio kiongozi. Kwa Kwa sababu hakuna aliyekamilika. Ama alichokuambia kwamba anakijua, anakijua kweli, au ili anasema nilishaliona, ameliona kweli. Lakini kiongozi lazima ajue udhaifu wake. Na hapa sisi tulipo, kila mtu anajua udhaifu wake. Mimi udhaifu wangu hasira, mimi udhaifu wangu labda kuchelewa, mimi udhaifu wangu labda kutotaka kukosolewa, mimi udhaifu wangu nataka niwe mkubwa hata kama kuna wakubwa wengine. Yaani kuna watu lazima utakuwa unajua mapungufu yako. Na mimi ninajua mapungufu yangu hapa nilipo, na wote mnajua mna mapungufu gani. Ili uwe kiongozi lazima uwe unajua mapungufu yako. Lakini namba 14, baada ya kuwa umejua mapungufu yako, lazima utenge kiongozi, kwa sababu una fikra nyingi, lazima uwe na mambo maalum. Uchague kipaumbele. Yaani lazima uchague vitu vya kuanza navyo. Kiongozi anapokuwa yuko madarakani, awe imamu, awe mkuu wa mkoa, awe shekhe wa mkoa, awe mwenyekiti, awe mbunge, katika nafasi zozote ana vitu vingi vya kuwafanyia wale wanaoongoza. Sasa vile vitu vyote huwa havianzi pamoja. Aidha kwa muda hautaweza kuvisimamia, rasilimali hakuna zote, mtaji hakuna, vinahitaji labda mtaji, ikiwa mtaji watu, ikiwa mtaji fedha, ikiwa mtaji vifaa. Ni lazima uselect, ufanye priority, ufanye prioritization, kwamba uwe unaanza na kipi kwa wakati huu, na baada ya hapo uendelee na kipi kwa wakati gani, hivyo hivyo. Kiongozi ambaye anataka kubeba kila kitu chote mkono, vyote anataka vianze kwa pamoja, huyo lazima uvipange katika series. Wanasema prioritization. Lazima uchague vitu gani utaanza navyo. Umepewa uimamu wa msikiti, lazima uangalie, naanza msikiti upo, je, nianze nini kati ya madrasa, alafu baadaye nyumba ya mwalimu, alafu baadaye ukumbi, alafu baadaye unaweka wanaita nini, kama uwanja, mahali ambapo mnaweza mkaa mnakaa mnamtaja Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe tukikuona unataka kufanya vitu vyote hivi kwa pamoja, tunajua wewe sio kiongozi. Lakini tukikuona wewe unataka ujenge ukumbi, alafu madrasa bado wala nyumba ya mwalimu bado, tunaona wewe sio kiongozi. Au unaanza kujenga nyumba ya mwalimu wakati madrasa hakuna, tunajua wewe ni tatizo. Kwa sababu mwalimu atakaa pale msikitini, alafu wanafunzi atawafundishia wapi? Lakini darasa likiwepo atakaa nyumbani, atapangishiwa, atakuja darasani wakati kuna darasa. Kwa lazima ufanye mpangilio, na vyote kwa pamoja huwezi kuvifanya. Hiyo ndiyo sifa 14 za mtu anaitwa kiongozi. Kuna swali? Hizi ndiyo sifa 14 ambazo kwa leo zinahusu mtu anaitwa kiongozi, na tutaishia hapa kwa leo. Je, kuna swali lolote ambalo umeona ni vizuri? Hebu tusimame wote. Afu tukae. Haya, swali.
Sifa nne za mwanzo zile, labda ukiwa labda ni kiongozi, ikawa sasa mtu kakuletea jambo, kuna jambo la huruma, Uadilifu, subira na uono wa mbali. Ni kipi ambacho nikitangulize?
Inategemea amekuletea katika namna gani. Akija anakufokea, itabidi wewe uwe na subira. Huyo sio mtu wa kukuhurumia ujue. Yaani ukiweza kumtaivu mshughulikie kisawasawa. Na ndio maana wanakuja askari polisi, ndio wanakuja askari mgambo. Kwa hiyo mtu akija anakushambulia unahitaji subira. Lakini hahitaji kuhurumiwa huyu kwa sababu yeye kesha toka kwenye hatua. Lakini anaweza akaja mtu analia, amesononeka, amechanganyikiwa, pale sio subira tena, pale ni huruma. Ushaona? Lakini kuna mtu kaja kadhulumiwa haki yake na huyu anakiri kwamba hii ni ya kwangu, ila mimi kwa sababu yeye hana nguvu mimi nimeichukua. Hapo unahitaji ufanye uadilifu kwamba rudisha kitu cha mwenzio. Kwa hiyo inategemea ni jambo gani limekujia, ndio utatoa maamuzi katika yale ambayo umeyaona kama kiongozi. Na kila jambo lina nafasi yake katika mambo 14, kila jambo lina nafasi yake. Ukikalili tu utakuja kuharibikiwa. Umenipata? Haya. Swali jingine. Maana mtu anakuja ana nani analia, alafu eti mimi nafanya uadilifu, eti na wewe unaanza kulia. Oh, nini uadilifu, mimi nalia. Oh, sasa uadilifu unalia ndio nini sasa? Unatakiwa uwe na huruma. Mtu amekuja anasononeka, kadhulumiwa, kafanya nini? Wakati huo amedhulumiwa, hujui kama kadhulumiwa, pengine ni msanii tu. Unaona? Cha kwanza ni kumhurumia, ukampokea, ukamsikiliza. Baada ya kumsikiliza sasa, utamsikiliza na upande mwingine unaohusiana na hicho anachokilalamikia. Mwisho wa yote utakachoweza kukipata, utagundua kwamba mwenye haki ni huyu, asiyekuwa na haki ni huyu. Haki ni ya huyu, huyu sio haki yake. Huo ndio uadilifu. Lakini umetanguliza nini? Huruma, umemsikiliza. Lakini hakikisha unapoamua huo unajiamini kwamba hili nililoliamua ni kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au hili nililoliamua ni kwa mujibu wa sheria za bunge, au hili nililoliamua ni kwa mujibu wa sheria za katiba ya nchi, au hili nililoliamua ni kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa. Yaani lazima ujiamini katika kile unachokifanya kama kiongozi. Yaani usiende tu afu mtu anakuja kukuyumbisha umefanya. Unajua bwana, mimi niliona ujamaa kama ameonewa fulani. Ah, huyu sio kiongozi. Yaani hakuna niliona. Taratibu ziko hivi. Haki ya mtu ni hii, huyu sio haki yake. Mtu anakuja na jambo, mwelekeze, kwa sababu we ni kiongozi, tumekuamini katika eneo lile, ile eneo la msikiti, ile la serikali za mitaa, la wilaya, la mkoa, la taifa. Hata wengine wamepewa mamlaka za kuongoza dunia katika mataasisi mbalimbali au taasisi uliopo au familia. Lazima uwe katika sura hii tuliyoieleza, uwe na sifa 14 zote bila kuacha hata hii moja. Kwa nini usiache hata moja? Kwa sababu kila linalokuja litakuja kwa sura yake. Yaani kila jambo unaloliona hapa linakuja kwa sura yake. Kwa sababu hapa anaweza mtu akaja anakulaumu kwamba wewe kila mkutano unaoitisha unachelewa, na wewe unajua udhaifu wako ni kufanya nini? Ni kuchelewa. Utambue kwamba hii namba 13 inakuhusu, uwe mvumilivu, kwa maana wewe ni mchelewaji. Sio unaanza kumfokea, lakini uwe na malengo kwamba unaanzisha jambo, uangalie matokeo ni nini baada ya hiki kukifanya. Lakini pia uwe na vipaumbele, sio vyote unavianzisha kwa wakati mmoja. Nadhani hapo itakuwa imekusaidia. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakutana tena, tutaambizana kwa sababu wote tunakaa maeneo haya. Somo litakalofuata ni utawala bora. Leo tumejifunza uongozi, somo litakalofuata ni utawala bora, na baada ya hapo tunajifunza nini? Tehama.